Naam, karibu tena mtazamaji, iwapo ndio wakati unajiunga nasi sasa hivi, karibu sana. Hii ni sehemu ya pili ya taarifa za leo mashinani. Siku ya leo tena nasema karibu sana. Mimi utaniita Nicholas Wambua. Mtazamaji, watu watano wamefariki katika eneo la Narok Kusini na wengine watatu kufariki kule Njoro, kaunti ya Nakuru kutokana na mapigano. Na mtazamaji, ndio sababu siku ya leo basi tunazungumzia hili swala la amani. Na mtazamaji, basi siku ya leo niko naye mgeni wangu studioni ambaye ni Daniel Juma, afisa mkuu mtendaji wa Global Peace Foundation. Tutazungumza naye siku ya leo kuhusiana na masuala ya amani hapa nchini Kenya na hasa katika jamii hizi ambazo zinazozana katika maeneo mbalimbali. Bwana Daniel, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani.
Asante sana Bwana Wambua.
Naam, lakini mtazamaji, kwanza kabla tuanze kuzungumza naye Bwana Daniel, naomba tupate hii taarifa moja ambapo hali ya wasiwasi imetanda katika eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru baada ya watu watatu kuuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya mapigano kuzuka kati ya jamii mbili katika eneo la Sweet. Nyumba kadhaa ziliteketezwa wakati wa ghasia hizo na kuwaacha mamia ya wenyeji bila makao. Waliojeruhiwa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Nakuru Level 5. Jamii hizo ambazo zimekuwa zikiishi kwa amani zilitofautiana kuhusu nani anayefaa kuishi kwenye ardhi ya msitu wa Mau. Na mtazamaji, hebu tupate hiyo taarifa.
Nikajaribu kutoa mawe, nikasikia nini nduru ilikuwa imekaa sana. Sasa nikasikia mshale imegonga mimi kichwa, nikashunguka. Ilikuwa wengi sana.
Tulistukia mayowe, tukasikia ya kwamba chama ingine wameenda wakavamia nyumba ya mtu mmoja. Sasa kuvamia, nduru ikapigwa. Sasa nduru ilipopigwa, watu wakaanza kuvamiana, kwa sababu watu wanaishi wamechanganyana. Mtu anasema kuliko niende mbali na iko huyu, anaanza kuvamia jirani yake.
Na basi hivyo ndivyo hali ilivyo, na kama nilivyokuarifu ni kuwa maeneo ya Narok Kusini na vile vile katika maeneo ya Njoro na Molo basi kumekuwa na mapigano. Sasa hivi tunazungumzia zaidi ya watu 8 ambao wameuawa katika maeneo haya mawili na vile vile wengine wengi zaidi kujeruhiwa kutokana na haya mapigano, ambapo sababu kuu kati ya hao wote wawili, sehemu za Narok Kusini na vile vile pale Njoro kaunti ya Nakuru, shida moja tu kwamba ni msitu wa Mau. Tutakuwa tunaziangazia haya kindani na kuweza pia kujua jukumu la NCIC ni lipi na vile vile kuweza kujua pia Global Peace Foundation yafanya nini. Na mgeni mwingine ambaye pia atakuwa anaingia studioni, mtazamaji, muda si mrefu tuweze kuangazia hili, atakuwa anajitambulisha muda si mrefu na tuweze kuangazia hili kindani na tupate suluhu. Hebu tupate baadhi ya picha ambazo ni kutoka maeneo hayo. Na mtazamaji, basi hizo picha tutakuwa tunazipata baadaye, lakini tuelekee moja kwa moja kwenye haya mahojiano. Bwana Daniel Juma, karibu tena kwenye taarifa za leo mashinani.
Asante sana.
Hebu tuanze na hapa kutujulisha labda Global Peace Foundation inahusisha nini, mnafanya nini kama shirika?
Asante sana Bwana Wambua, nimefurahi sana kuja hapa leo.
Karibu tena.
Yes, na mimi nasema kwamba sisi kama Global Peace Foundation tunajihusisha na maneno ya amani.
Naam. Naam.
Sisi ni wanaharakati wa amani na sisi tunasema kwamba amani sio tu kukosekana kwa vita, na katika kutafuta vile tunaweza dumisha amani, tunaangalia sana vile watu wanaishi, maneno kama vijana, kuempower vijana, kuempower wanawake, kuempower jamii.
Naam. Naam. Aha. Naam.
Juu tunasema kwamba kama mama hana chakula mezani na kama vijana hawana kazi, unapata ndio sababu kubwa.
Naam. Hama tatizo bado litakuwepo.
Yeah, na ndio sana unapata wanakuwa available, wanatumiwa sana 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 na wanasiasa, na ukiona yale ambayo yanaendelea, Molo, Narok, inasikitisha sana.
Naam. Naam.
Na sisi kama Global Peace Foundation najipatia hii nafasi kuwatumia risala za rambirambi wale familia ya watu wanane ambao wamekufa kwenye hizi vituko, hizi mapigano ya kikabila.
Naam. Naam. Aha.
Yeah, tunasema kwamba hii nchi ni nchi yetu yote, Na hatuna budi kuishi kwa amani.
Naam.
Yeah, na ni kazi ya serikali, ni kazi ya wanasiasa, ni kazi ya kila mtu kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa amani.
Aha. Kuna amani. Naam, Bwana Daniel, kabla tuweze kuingilia hili swala la wanasiasa, manake umewataja na vile vile wameweza kutajwa sana katika hizi vurugu ambazo zinafanyika pale Narok Kusini na vile vile Molo na Njoro. Hebu tuangazie hili manake tunaona kwamba kila wakati kuna haya mapigano ya Narok na Molo na tumekuwa na mambo mengi ambayo yanahusia vita vya kijamii humu nchini. Ukigusia hili swala la Narok na Molo, Njoro pale, tatizo ni nini haswa?
Bwana Wambua, mi naona hii tatizo imetokea juzi tu. Na unaona serikali ilikuwa imeanza kutimua wale maskwata ambayo wanaishi katika eneo la Mau.
Naam. Naam.
Serikali inataka kupanda miti na kwa saizi tunaona kwamba karibu familia 40,000 inafaa watimuliwe kwenye hiyo eneo la Mau.
Naam. Aha.
Na hiyo, na nilikuwa hapa kwa KTN na nikasema kwamba kama serikali inatimua hawa ambao wanaishi kwenye eneo la Mau, ifanyike kwa njia ya ubinadamu ili tusipate kwamba watoto wadogo wanawachwa wanalala nje, wazee wanalala nje, wamama wanalala nje.
Naam. Naam.
So mimi ilikuwa ni pendekezo langu kwamba kama unawatimua kutoka eneo la Mau, watimuliwe kwa ubinadamu, wanatolewa kwenye hizo eneo na wanapelekwa katika alternative maeneo zingine ili wasiwe na hasira na wasiwe na hasara.
Kwa njia ino. Naam. Naam. Aha. Naam. Kando na kuwa serikali sasa hivi inawafurusha watu kutoka msitu wa Mau, vita vinatokea wapi?
Sasa si unaona kwamba sasa unaona kama jana na juzi unaona watu kutoka jamii ya Ogiek na pia Kipsigis ha? Kuna wengine wanasema kwamba mbona sisi tumetimuliwa na mbona wengine bado wamewachwa hapo.
Naam.
Yeah, sasa hizo pia zinasababisha hasara, na sisemi kwamba inafaa wachukue jukumu lao, inafaa hata kama hawapendi vile haya maneno yanafanyiwa, sio haki yako kama Mkenya kuchukua sheria mkononi mwako uende kwa nyumba, kila nyumba unatafuta adui ati kwa sababu ni wa kabila ile ingine ambao wewe unafikiria kwamba pengine wanakuwa favored,
Naam. Naam. Manake kuna Aha. Naam, manake kuna asasi ambazo zinahusika zinafaa kuchukua hatua wakati kuna tatizo.
si ndio? Yes.
Naam, na kuna hili swala la wanasiasa. Bwana Geoffrey Ombeso atakuwa anaingia hapa, ni mwanasiasa na amejitoza katika siasa, lakini wanasiasa kuingilia, manake wametajwa sana kuhusika katika kuchangia hili la vita na hasa katika eneo la Narok Kusini, labda ambapo panatajwa kwamba wanasiasa fulani wanaingia kwenye jamii na wanachochea watu, ndio basi hivi vita vinatokea. Je, ni kwa nini labda kila wakati maswala ya jamii kupigana, ya jamii kwa nyingine, wanasiasa wanahusika sana? Usemi kwako wako kwa wanasiasa ni upi?
Wambua, unajua kwamba wanasiasa saa zile wanafanya kampeni za kutaka kura huwa wanapeana watu promise ambazo saa zingine hawezi kutimiza.
Naam.
Na ukiona kwenye eneo la Mau hata vile serikali ilikuwa imetangaza kwamba watatimua watu, uliona ilikuwa ni wanasiasa ambao walijitokeza na wakasema kwamba hii haitafanyika, haitafanyika kwa wengi sana, na wao wanajua sababu ya serikali kufanya hizi kutimua watu kwenye Mau.
Naam. Aha. Naam. Tena kwa wengi sana. Aha.
Nasema kwamba mazingira lazima itunzwe na ni jukumu la mwanasiasa, sana sana wabunge wale wa parliament na senate wanajua kwamba ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa vizuri, na ni kazi ya serikali kufanya hivyo.
Naam.
Sasa serikali ikishatangaza, unaona mwanasiasa anatoka anasema au msitoke, mkae hivyo hivyo, hakuna mtu atakuja. Na sasa hizo ndio tunasema kwamba inashawishi watu sana sana vijana wale ambao wako na tabia mbaya, inawashawishi. Sasa wanachukua hiyo sheria kwa mkononi mwao, wanachukua mapanga, wanachukua mishale, wanaenda kuvamilia wenzao, na hiyo sio mzuri.
Baada ya kuchochewa.
Yes, kuchochewa na wanasiasa.
Lakini faida ya mwanasiasa katika hili inakuwa gani? Manake unapata kwamba iwapo basi mie ni mwanasiasa naja pale kuwachochea watu, faida gani nitapata kwa kuwachochea hawa watu?
Mwanasiasa, Huwa wanataka aonekane kwamba yeye analinda watu wake.
Naam. Kwa hivyo ndo lengo kuu.
Hiyo ndio nini lengo la mwanasiasa, ajione kama yeye ndio anaongea kwa nafsi ya watu wake, yao ndio anawalinda watu wake, hata kama kuna shida, lakini anataka ajionee.
Naam. Naam.
Hiyo ni lengo la kutafuta kura katika nyakati za ujao.
Naam.
Yes.
Sasa hivi kuna vita, hivyo vita ambavyo vinafanyika kule Narok Kusini na vile vile kama ilivyotaja kaunti ya Nakuru. Nyinyi kama Global Peace Foundation, wakati kuna matatizo kama haya, mnaingilia wapi?
Sisi sana sana tunafanya kazi na serikali na organizations kama NCIC, na sasa tunafanya kazi na UN. Sana sana wakati tunaoongelea saa hizi tunafanya kazi na UN katika maeneo ya kama Pokot.
Naam.
Tuko na program inaitwa Cross Border Initiative ya kuhamasisha wananchi ambayo wanaishi kwenye mipaka waishi kwa amani, na tunasema kwamba wewe unaweza kuwa wa kabila wengine ama unatoka kwa eneo wengine ama kwa eneo lingine ya mpaka, lakini sisi ni jamii moja. Kwanza kabla uwe ni mtu wa kabila lingine na mimi niwe wa kabila lingine, kwanza sisi ni binadamu.
Naam.
Sasa sisi kazi yetu kubwa ni fanya hiyo elimu ya harakati, civic education, yeah, kuhamasisha watu wawe watu ambaye
Aha. Naam. Naam.
wanaheshimu maisha, wanaheshimiana.
Wanaheshimiana wenyewe kwa wenyewe.
Yes, sio watu wa kuwa na haraka ya kuchukua mshale na panga kwenda kumwaga damu ya mwenzako.
Naam. Naam. Mtazamaji, huyo hapo Bwana Daniel Juma ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Global Peace Foundation anazungumzia hili swala la amani, na kama ilivyokuarifu ni kuwa Geoffrey Ombeso atakuwa anaingia studioni na ataweza kuungana naye tuweza kuzungumzia hili swala kindani. Atakuwa anajitambulisha kwako wewe, yeye ni nani, manake mtazamaji ana mengi kukuarifu na hasa kuhusiana na hili swala la amani. Na vile vile muda si mrefu mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anahutubia taifa kuhusiana na ongezeko la ushuru kwa bei ya mafuta ambapo ni asilimia 16. Mtazamaji, tunasubiri hiyo taarifa kuweza kuipata hapa kwenye taarifa za leo mashinani, ambapo Rais Uhuru Kenyatta baada ya kutupilia mbali basi ile sheria iliyopitishwa na bunge siku ya jana, atakuwa anahutubia taifa kuhusiana na asilimia 16 ya ushuru kwa bei ya mafuta humu nchini na kuweza kuwapa Wakenya kindani tu ni kwa nini akaweza kufanya hivi na lengo ni lipi kutoka hapo. Basi mtazamaji, hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta ambayo tunaisubiri hapa kwenye taarifa za leo mashinani, runinga ya KTN News, utakuwa unapata yote na kikamilifu. Kufikia hapo basi, niruhusu nipate mapumziko, muda si mrefu nitakuwa narudi tuweze kuendelea na haya mahojiano. Usiende mbali.